Sasa inatakiwa kuangalia vitu muhimu sana au kujiepusha na vitu muhimu sana vifuatavyo ili kuweza kujikimu au kuweza kupunguza uwezekano wa mwanaume kuaibika au kuwa na changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kijinsia.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa ni uvutaji wa sigara.
Mm. Okay.
Uvutaji wa sigara kwa asilimia kubwa sana umeanza kudhoofisha kwa asilimia kubwa tatizo hili la uwezo wa mwanaume kuwa na nguvu zake kamili hasa za kijinsia.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye sigara, na si sigara tu, hata matumizi ya bange, sijui anaita madawa ya kulevya kwa kifupi.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Sasa hii ikianza kutumika, kwanza tunajua kabisa ndani yake kwenye hivi vitu kuna sumu, sumu kali ya caffeine, lakini pia kuna sumu nyingine nyingi tu.
Mm. Okay.
Hizi huwa zinafanya kazi ya kudhoofisha misuli na vitu vingine ambavyo vinahusika moja kwa moja kwenye hili tatizo.
Ndio. Mm.
Lakini kingine ni pombe.
Okay.
Aepukane na pombe.
Maanake hapo unywaji pombe kupita kiasi sasa.
Ndio, na hizi pombe si tu za kienyeji, lakini pia ni pombe aina zote
Mm. Yaani mradi tu ni ina kilevi.
ina kilevi. Hapo unaweza ukakuta sasa unaanza mtu kwanza anabisha kwamba hapa kwanza hapa tabisha mtu kwamba haiwezekani, mbona mimi nikinywa pombe ndo naenda vizuri sana.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Sikatai, lakini kila kitu kikizidi sasa inakuwa ni shida, inakuwa ni sumu.
Okay. Sawa sawa.
Unaweza ukanywa lakini ni kiasi chake. Ukinywa kidogo unaweza ukakuta unashiriki tu vizuri, na kuna wengine kama hivyo nilivyosema wanaweza kabisha kwa sababu ameshajiona yeye akinywa pombe kidogo anaenda vizuri.
Mm, ndo anashiriki.
Kwa hiyo usinywe kupita kiasi, usinywe kupita kiasi.
Okay. Mm.
Mwingine atasema labda mataputapu, bia mbona imethibitishwa?
Ya maanake hizi pombe za kienyeji hizi.
Ndio, lakini pombe aina zote, kunywa tu kiasi kidogo, lakini mambo yatakaa vizuri.
Okay.
Ishu nyingine nishaitaja ni hiyo masturbation au punyeto.
Mm. Mm. Ndio.
Hii ni kitu ambacho unaweza ukapunguza kwa asilimia kubwa. Kwanza acha kabisa hii masturbation, acha kabisa, kwa sababu kwa asilimia kubwa wengi wanaokuja kwenye kutibiwa au wanaokuwa na changamoto kama hiyo, utakuta nakwambia nilijichua kipindi cha nyuma, pengine miaka 7, mwingine hadi sasa najichua.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa unanishauri nini?
Mm.
Nifanyeje?
Mm.
Tayari imeshamuathiri kabisa. Yeye bila kujichua hawezi. Kwanza anaweza asioe kwa sababu raha ile anajipa kupitia kujichua. Sasa siku unaweza ukakuta anakuja kukua kiakili na kusema sasa nataka nioe.
Okay. Mm.
Sasa akioa atakuta sasa mambo hayaendi, na pengine anaoa kabisa, lakini ndani hawezi, anaenda bafuni kujichua, iye anamaliza kule.
Mm. Mm. Anamaliza shida zake bafuni.
Sasa hiyo haitakiwi, utakuta sasa anaingia kwenye migogoro ya kifamilia kama hivyo.
Mm.
Ishu nyingine ni kula vyakula ambavyo kwa asilimia kubwa vinaharibu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula.
Okay.
Na ukishaharibu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, maana yake kwanza umekaribisha sumu nyingi mwilini, lakini pia nguvu tu hata ya kimwili itakuwa hamna, hasa ya kushiriki tendo la ndoa.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna wengine au kuna kitu kingine ni uzito kuzidi au uzito wa kupindukia.
Okay. Kupindukia. Mm.
Hiyo nayo ni moja ya sababu ambayo inaweza kafanya kudhoofisha nguvu za kijinsia.
Okay.
Tatizo lingine ni tatizo la tezi dume. Tezi dume, kuna tatizo la magonjwa ya moyo, kuna tatizo la kisukari, stresi.
Mm. Mm.
Hivi vitu vyote hivi ni vitu ambavyo huwa vinaweza vikachangia kwa asilimia kubwa.
Ndivyo vinaweza vikachangia. Okay.
Ndio,
Sawa sawa. Nadhani msikilizaji hapo unazidi kupata elimu na unazidi kujua ukubwa wa tatizo lako umekaa vipi ili uanze matibabu mara moja, kwa sababu pale unapata dawa ambayo itarudisha katika ile hali yako ya kawaida. Haijalishi umejichua mara ngapi, umekosa ile confidence ya kushiriki na mwenza wako, kwa sababu kama mwanaume utakosa confidence, hata zile mbegu ambazo unazitoa nakwambia haziwezi zikarutubisha yai.
ndio, ndio.
Sasa kwa nini ubaki na changamoto hiyo, ushindwe kuitwa baba ili hali matabibu wapo ambao wanaweza wakakusaidia? Mimi nikukumbushe tu wacheki kupitia nambari yao ya 0753 594938. Iandike hii namba kwa uzuri kabisa, 0753 59 49 38. Na mwingine anaweza kajiuliza labda ni magonjwa gani wanaoyatibu pale. Magonjwa ambayo wanatibu Lupimo Sanitarium Clinic ni magonjwa yote na changamoto zote za kiafya, lakini vile vile wanatoa ushauri kwa wewe ambaye una changamoto ya kiafya, labda una magonjwa ya kujirudia rudia, wanakupa ushauri jinsi ya lifestyle yako, jinsi unavyoishi, ile mtindo wako wa maisha, labda unakuta ndo ambao unachangia wewe kujirudia rudia kwa hayo magonjwa, haupo makini. Sasa hivi tunasikizwa na watu kutoka Tunduma, Momba, kutoka Vwawa, Mlowo pale. Nikukumbushe sasa kwa wakazi wote wa mkoa wa Songwe, kituo cha tiba cha Lupimo Sanitarium Clinic wapo karibu na kanisa Katoliki pale Vwawa mjini. Kwa hiyo wakazi wote wa Songwe, Mlowo, Tunduma, Momba, ukifika pale Vwawa mjini karibu na kanisa Katoliki utawapata hawa Lupimo Sanitarium Clinic. Lakini kwa hapa Mbeya wanapatikana karibu na soko la Soweto au lile soko la wakulima, na ofisi zinakuwa wazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 11:30 za jioni. Kwa siku ya Jumapili kama leo, kituo kinafunguliwa saa 5 asubuhi mpaka 11:30 za jioni. Nakumbuka gharama zao ni nafuu zaidi, kwa sababu hata kama umepatikana na tatizo, umeanza ile dozi ya kunywa, unaruhusiwa kutoa pesa kidogo kidogo, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Mpaka pale ambapo unakuwa unamaliza dozi yako na ugonjwa wako unakuwa umeisha kabisa. Nikukumbushe tena namba ni 0753 59 49 38. Karibu satabibu kwa kuendelea hapo.
Asante. Labda kuna vitu vingi ambavyo vinaweza pia vikasababisha changamoto hii ya kiuzazi kwa mwanaume. Kuna kitu kinaitwa hernia. Hicho na chenyewe nataka nikizungumzie ni ngiri, ndiyo.
Okay. Hernia kama ngiri. Okay.
Sasa kabla ya kuendelea huko, nafikiri nitaenda chapchapu kidogo kwa sababu ya muda. Nafikiri niwakumbushe kwenye mitandao ya kijamii pia tunapatikana. Ukiingia Instagram, andika tu neno Lupimo Clinic Official utatupata.
Okay. Sawa sawa.
Hernia ni tatizo, ni miongoni mwa tatizo ambalo linawakumba wanaume wengi, lakini sio wanaume tu, hata wanawake. Miongoni mwa dalili ambazo nitazitaja zinawakumba sana wanaume na kwa wanawake pia kwa uchache nitazungumzia. Kwanza kabisa, kipindi hiki au msimu huu wa baridi, mwanaume utakuta anakumbwa na dalili zifuatazo. Kwanza kabisa, tumbo kubana, hasa chini ya kitovu.
Okay.
Utakuta mtu anakwambia, yani tumbo linaunguruma, linaunguruma sana tena mara kwa mara, na ukimuuliza linaunguruma vipi na unapata changamoto ya kuharisha pengine, anakwambia siharishi, tumbo haliumi, lakini linaunguruma sana mara kwa mara.
Okay.
Sasa hii ni changamoto ya ngiri. Yaani hapo aanze kujitathmini kwamba kama haliumi, haharishi, lakini linaunguruma tu mara kwa mara, tena masaa yote, basi ni nini?
Okay.
Basi ajue ni moja ya dalili ya ngiri au hernia.
Ngiri. Okay.
Lakini dalili nyingine ni miungurumo ya tumbo. Hasa hili tumbo utakuta linaungurumia hapa chini ya kitovu, linaunguruma mara kwa mara. Tena kuna mwingine anaweza kawa anataka kushiriki tendo la ndoa, ile tu kuanza kushiriki tumbo likiunguruma, utakuta hata jembe limeshalala hapo hapo.
Inakuwa ni tatizo.
Yani hilo ni tatizo, na ajiulize kwamba hii issue kwa nini huwa inatokea tu tumbo likiunguruma tu tayari, na hata kama hawezi tena hapo, yani hawezi tena na kuja kurudia tena, basi ni muda umeshaenda sana.
Okay. Hawezi tena. Muda mrefu sana unakuwa umepita.
Ukiangalia msimu gani utakuta anakwambia ni msimu huu wa baridi, lakini kiangazi nipo safi na hii issue haipo tena.
Wa baridi au mvua. Okay. Maanake sasa mtu mwenye hernia inafuatana na mazingira ambayo yupo, hasa mazingira ya baridi.
Ndiyo, hasa sasa nasema hivi kwa sababu ya hii nyanda za juu kusini.
Okay.
Msimu huu tupo kwenye msimu wenyewe kabisa.
Okay. Sawa sawa.
Lakini dalili nyingine ni kuna muda utakuta kuna kitu au kama mshale unachoma sehemu ya haja kubwa, lakini pia hata kwenye korodani. Inachoma mpaka unaweza ukasimama, kama ulikuwa unatembea unaweza ukasimama.
Okay. Unasikia maumivu makali.
Maumivu ni makali mno, ni makali sana.
Okay.
Kuna muda unaweza ukapiga hadi kelele, lakini kwa sababu ya mazingira unaweza ukakuta sasa umebaki umeduaa tu hapo. Lakini kingine ni issue ya kupata haja kubwa. Inakuwa ni ngumu sana, yani ni kama ya mbuzi.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo na yenyewe pia ni miongoni mwa dalili ya henia au ngili.
Hernia hiyo. Sawa sawa.
Lakini kingine ni hii hali ya haja kubwa, kuna mtu mwingine anaweza asipate, ila anaweza kakata siku kadhaa. Kuna mwingine anakuambia hata siku 3 hapati haja kubwa yeye, lakini yeye kuna muda anaweza akakuta yupo safi tu, yani hashtuki chochote, anafikiri haoni kama ni tatizo, lakini hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu kikawaida mtu mwenye afya yake ya msingi safi inatakiwa kwa siku unapata haja kubwa ndani ya tuseme mara tatu.
Hajapata. Okay. Mm. Haoni kama ni tatizo yani. Mm.
Mara tatu maana yake ni kama masaa manane manane, kwa sababu pale lazima utakuwa umeshakula kitu chochote, basi kinahitaji kitoke mara tatu.
Okay. Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini sasa mtu unakaa siku 3 na unakula vizuri na unakunywa pia, kwa nini usipate haja kubwa?
Inakuwa ni tatizo hapo. Kwa sababu ule uchafu unajiuliza unaenda wapi?
Ni tatizo hilo. Unaenda wapi? Tena mwingine anakula msosi wa kutosha kabisa, lakini ndio.
Eh, lakini haingii chooni. Okay.
Kingine mara nyingi sana utakuta mwanaume huyu anavutwa sana na kende au korodani.
Mm.
Anavutwa sana. Tena kuna muda sio kuvutwa tu, kuna muda mtu mwingine atakwambia naona kuna wengine sasa wanachanganya kati ya tezi dume na ili korodani na hii henia, kwa sababu kuna muda mwingine inajidhihirisha kwa kuvimba korodani moja.
Mm. Dalili zake kama zinafanana.
Zina kama zinafanana, lakini sasa kuna tezi dume, kuna henia au ngili.
Okay. Mm.
Hii ni ngili, kuvimba kwa korodani moja, kuna wengine ni mbili.
Mm. Pamoja.
Kuna wengine kabisa utakuta zimejaa maji, wengine imejaa upepo, wengine ni ngumu, yani hata kugusa naogopa, anatembea ametanua kabisa miguu.
Mm. Okay. Mm. Anasikia maumivu makali.
Ni makali sana, ni makali sana.
Okay, sawa sawa.
Ehe, basi hii ni henia au ngili.
Mm. Mm.
Sasa ukiwa na changamoto kama hii, huwezi ukashiriki tendo la ndoa. Yaani huwezi kabisa, na hata ikitokea basi mwenzio anahitaji, utakuta unaanza kujitetea, lakini kama mwenzio anakuona, ni maumivu makali sana.
Mm. Kwa kuogopa sasa kupata yale maumivu sasa. Okay, sawa sawa.
Lakini hilo ni tatizo na linaathiri wengi sana na wanaume sasa.
Mm. Sasa upande wa wanaume sasa.
Lakini nafikiri asione shida, asione tabu, atufikie.
Mm.
Tutamfundisha mengi, lakini ishu hii inatibika vizuri na anapona kabisa kabisa, anapona.
Okay. Na mtu anapona kabisa. Mm. Mm.
Na hatutibu tu hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo tunavitibu Lupimo Sanitarium Clinic.
Naam.
Kuna magonjwa kama bawasiri, vidonda vya tumbo, henia yenyewe, lakini tezi dume, UTI, PID, tunavitibu vizuri kabisa na mtu anarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Okay.
Kuna wale watu ambao wanaharibikiwa sana mimba.
Mimba zinaharibika.
Yaani yeye zinaharibika sana, pengine zingine zinatoka, hata miezi 6 zingine zinatoka, miezi 2, tunatibu vizuri.
Mm.
Hii huwa inaweza ikawa kwa mwanamke sasa, inaweza ikawa ni chango la uzazi, lakini inaweza ikawa ni PID, inaweza ikawa ni UTI.
Mm. Mm.
Hii vyote vinaweza vikatoa ujauzito, haijalishi una miezi mingapi.
Ndiyo.
Na wakumbusha utufikie Lupimo Sanitarium Clinic, watatibiwa vizuri, tatizo kama hili, changamoto kama hizi, zote zinatibika vizuri Lupimo.
Okay. Sisi kwa sababu tupo mwishoni kabisa na muda umekwenda, tuwakumbushe namba na tuwaelekeze jinsi ya kufika pale ofisini sasa hivi ikiwa ni saa 10:31 kwa saa za Afrika Mashariki. Najua maelezo hayo ambayo umeyapata msikilizaji, kama una changamoto hiyo. Okay.
Tunapatikana mikoa mingi Tanzania, tunapatikana Mbeya hapa Soweto, karibu kabisa na hili soko la Soweto, lakini tunapatikana Iringa, tunapatikana huku Songwe, karibu Songwe mjini kabisa pale.
Okay. Mm.
Unavokuja unatupigia simu tukuelekeze tunapopatikana, kama we ni mgeni au ndo kwa mara yako ya kwanza kutufikia.
Mimi niwashukuru, karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Msikilizaji, au ni tabibu kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Kwa Jumapili inayokuja nitakuja kukujulisha, tutakuja kuzungumzia changamoto gani ya kiafya, lakini kumbuka tu kwamba hawadili na tatizo moja, wanatibu matatizo mengi tu ambayo yanamsumbua mwanadamu. Huwa unasumbua na tatizo lolote lile la kiafya, umehangaika kwa muda mrefu hujapata tiba, mimi nikwambie tu ukienda Lupimo Sanitarium Clinic hawa ndio mwisho wa matatizo yako. Nambari yao ni 0753 59 49 38, 0753 59 49 38. Mimi nikutakie tu Jumapili njema na Pasaka njema mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Chotara Junior.